Na mimi nikuagize mratibu wa TASAF wa mkoa, hakikisheni Mheshimiwa diwani yuko hapa na timu yangu ya TASAF kutoka taifa iko hapa. Hakikisheni vikundi hivi vya TASAF vya akiba na mikopo vinaingizwa kwenye mpango wa kukopeshwa fedha za halmashauri zile ambazo hazina riba. Fedha ya kina mama na vijana, tafadhali vikundi vile vilivyoingiwa kwenye mpango wa TASAF hivi 450 vipewe kipaumbele katika kukopeshwa bila kuwa na riba. Na hayo ndio maagizo ya Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Tuwape kipaumbele walengwa wa TASAF kwenye mikopo ya halmashauri, tuwape kipaumbele. Waanzishe miradi yao ya kilimo, waanzishe miradi yao ya ufugaji. Tunataka baada ya miaka miwili nikija hapa, hawa wote walengwa wa TASAF hawa wamepaki bajaji zao zimesimama huko barabarani. Inawezekana? Haiwezekani? Nani anaweza kuja kuniambia hapa amenufaikaje na TASAF? Nani anaweza kuja? Njoo tu, yoyote tu. Ehe, mama huyo hapa. Hebu njoo niambie, we TASAF hii imekunufaishaje?
TASAF imeninufaisha.
Umenufaikaje?
Yaani nimenufaika, nilianza toka mwaka 2015, nikawa nimepata ile hela yangu, nikawa nakusanya nakusanya, nikanunua kuku zangu 4. Niliponunua kuku zangu 4, nikaanza kufuga. Nimefuga, nimefuga, nikawa nimepata mtaji angalau, nikawa naweka kwenye kikundi. Nilipokuwa naweka kwenye kikundi, nikapata hela angalau kubwa kubwa, nikanunua kuku wa kisasa. Niliponunua kuku wa kisasa, kuku 250 wanaolala ndani.
Kuku wanaolala ndani. Ehe. Ehe.
Nilivyokuwa nafuga kuku wa kuweka wanyama, wa mayai, wakaanza kunitolea matunda. Kwa kweli mimi nimenufaika, nimeenda mpaka Mbeya kwenye nane nane mwaka 2018. Nimekuja, nimeendelea kufuga, nimepata tunzo la mwaka 2021.
Tuzo ya nini?
Tunzo ya ufugaji bora.
Umepata mpaka tuzo ya ufugaji bora. Hela imetokana na TASAF.
Na TASAF kwa kweli.
Kuku wanne.
Kuku wanne, kuku wa mayai wanaotaga na kulala ndani.
Leo kuku wa mayai wanaotaga na kulala ndani, hawatembei nje.
Hawatembei nje.
Oh, ehe. Tumwambieje Mama Samia?
Yaani mimi namshukuru Mungu ambariki sana sana.
Ambariki sana. Haya, asante sana.
TASAF nilianza kupata mimi shilingi 25,000, lakini nilikaa kaa nikanunua mbuzi moja, sasa ina vitoto vinne.
Ina vitoto vinne.
Halafu kuku ninazo 8. Basi halafu sungula ninazo 7.
Sungura unazo sana. Zinakusaidiaje kwenye maisha?
Sinanisaidia kwanza, hata nikilala usiku na msukulu Suluhu Samia alichofanya mpaka tukawa watu tumegeuka namna hii.
Samia.
Namuombea Mwenyezi Mungu atembee salama.
Kwa hiyo ukitaka sabuni unauza sungura.
Bado sijauza hata mbuzi, sijauza bado, ninazo tu.
Bado unafuga kwanza. Unataka ziwe nyingi kwanza.
Nataka niendelee. Zingine nilibadili na kang'ombe kamoja kako pale pale.
Kwa hiyo sasa hivi umebadili na kang'ombe umepata.
Na kang'ombe kamoja kandama. Nafikiri katakuwa mwaka kesho labda ninakuwa na kitoto ingine.
Ehe. Kwa hiyo TASAF imekusaidia.
Kwanza sisemi hata kusema mwanangu. Hiyo atamlipa Mwenyezi Mungu. Mimi silipwi na kitu. Sitampa cha kumpa mimi sina.
Asante sana. Ni kumwombea Mama Samia.
Mimi ni masikini kabisa.
Ndio, ndio. Asante sana.
Kazi iendelee.